Zetu karusha ndani, anapokea mwanadada wa Makueni. Ehe, pasi moja, chenga moja nzuri, pokea mwanadada wa Embu. Angalia, piga pasi ya mbele kule kumpokea nani? Pokea mwanadada wa Embu. Sema hapa hamna kitu kinapita. Tulia vizuri kule upande wa timu ya Embu. Piga fataki moja kule, mpira unakuwa mwingi na unakwenda nje, utakuwa ni wa kurushwa kuelekea upande wa timu ya Embu. Kiukweli timu zote mbili zinaonyesha ukaka.
Makueni, chenga ya pili ya kulia, chenga ya tatu, wapi? Piga nduki hapa namna gani? Hatari hapa bila shaka, ni kipindi cha lala salama, mambo bila shaka akiwa anakwenda mrama. Waziri wa michezo kaunti ya Makueni Bwana Nicholas Nzioka ashajaja kwenye uwanja bila shaka. Waziri wa michezo kaunti ya Makueni Bwana Nicholas Nzioka tupo naye kwenye uwanja, amekuja kujionea vile wanadada watafanya kwa mara nyingine hapa. Bila shaka ngozi ya ng'ombe inatoka nje pale hivyo, bila shaka inakuwa ni kurushwa kuelekeza bila shaka ni kwenye upande wa timu hii hapa ya Makueni. Kumbuka kipindi cha lala salama, hivyo bila shaka anafanyiwa first aid mguu, anakozwa koto, anakunzwa kunzwa maao kidogo, angalau ndo akuwe fresh. Kungekuwa na fundi wa mguu hapa wote tungepeleka tu kidogo. Unajua huko kwetu kuna fundi fulani gani hapa inatoka nje kwenye kurusha kuelekeza bila shaka kwenye upande wa timu ya Embu. Tiki taka, uwanja ushakuwa na moshi. Haya, tu namna gani katikati ya uwanja Makueni, piga bao safi, la la la, goalkeeper anaichukua, anachukua ngozi ya ng'ombe, bila shaka ni goalkeeper kwa ajili safi tena zaidi pale. Alikuwa ameachilia nduki, bila shaka utadhani risasi kumlenga goalkeeper, lakini goalkeeper alikuwa yupo shega, alikuwa yupo barida mia kwa mia anaposema Steve Mboboi.
Warembo, tena hapa ni mo au kuja Abi.
Ingia. Tunakuona sana goalkeeper, usidhani hatukuoni, tupo na wewe, usione kama uko peke yako kwenye uwanja. Haya. Inakuwa ni goal kick bila shaka, ni goal kick kama namna gani ile kuelekeza kwenye upande wa Makueni, chanja moja safi huko katikati ya uwanja, tuliza kwenye kifua namna gani Makueni, chanja moja safi huko anakataa namna gani hapa, anakuja tena kwa mara nyingine Makueni katikati ya uwanja hapa anakataa Embu, Embu chenga ya kwanza, wanakuja Embu, jezi namba 8 kumtafuta nani hapa, anakaa jezi namba 8 anakwenda chini huku, anakwenda chini, wanakwenda Makueni, Makueni, Makueni mbele kumtafuta, lakini anatoka nje hapa. Tunapoongea mpaka sasa hivi kuna
Bado bado bado, fataki moja la hatari kule, goalkeeper angefanya masiara kiukweli ingemponyoka, tukawa tunahesabu goli la tatu. Anyway, sio tatizo, amekaa vizuri, pokea huku mbele.
Namuona CEO Madam Catherine yuko hapa, ni furaha eh. Huko juu pia vile vile vijana wa Makueni wameweza kupiga vijana wa Embu mabao. Haya, inakuwa bila shaka ni goalkeeper upande wa timu ya wapi? Upande wa timu ya Embu bila shaka anachukua ngozi ya ng'ombe la mara kutengeneza mpira kwa ajili ya safi.